Kwanza nilishtuka sana kuona namna ambavyo mechi imepelekwa Pemba, lakini baada ya kushtuka, mwisho kawa nikatafakari kwa nini mechi imepelekwa Pemba, nakawa sikupata. Niseme tu ni fainali ambayo inakwenda kuchezeka, lakini nakosa raha za fainali ya shirikisho. Huo ndio kweli. Simba kama Simba, ukisoma kanuni ya chama cha mpira wa miguu, hatuna haki wala hatuna mamlaka ya kupinga mechi kufanyika, lakini kwa sababu katiba inatuelekeza, lakini pia wenye mamlaka, kuna muda mwingine busara na hekima inahitajika ili kuna namna ambavyo tunapokuendea fainali kama hizi ziwe na mvuto na ladha ndani yake. Leo hii kila ukimsikia mshabiki wa Simba anakuambia mimi siwezi kwenda Pemba. Kila mmoja ana sababu zake za msingi yeye mwenyewe anazoziona. Binafsi napambana niende Pemba kuisupport timu. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu nitakwenda Pemba kuisupport timu. Lakini hapa kuna jambo kubwa la kujifunza.
Jambo gani?
Mimi takriban mwaka mmoja niliyazungumza haya na kuna baadhi ya Simba wenzangu wakanibeza. Niliwahi kusema nikasema kuna kikundi cha watu wachache akifiki hata watu 10 kinaharibu mpira kwenye nchi hii. Mimi siamini ubora na strong unajua wa shirikisho wanavyojua hamasa inavyohitajika kuelekea katika mchezo wa fainali, wafanye maamuzi ya moja kwa moja kupeleka mechi Pemba. Hii hisia za kwangu mimi, inawezekana vimemo vilikuwa na nguvu sana kuliko kitu kingine chochote.
Vimemo.
Sasa leo turejee kumbukumbu kwenye maneno yangu. Kila mmoja ukimuuliza anashindwa kung'amua nini kilichopelekea mechi ya fainali na Simba kwenda. Dalili ya mvua ni mawingu. Kipindi chote, miaka yote, tunapofika kwenye nusu fainali huwa tayari tumeshajua fainali wapi na kwenda kuchezeka. Lakini mwaka huu yawezekana kwa hisia zilikuwa zinasubiriwa timu gani na timu gani zile fainali, ndio twende tukautangaza uwanja wa nini. Huko msemo unasema atakapotamka mama yako kukwambia huyu ndiyo baba yako, basi hakuna namna, lazima ukubali kwamba huyu ndiyo baba yako. Mbona umecheka Neli?
Unamaanisha nini?
Wameshaamua wenye mamlaka, si tunabisha nini? Lakini tusiangalie tulipoangukia, tuangalie wapi tulijikwaa. Hawa watu wanane ninaowazungumzia tumewapa nafasi kubwa ya kufanya maamuzi wanachotaka kwenye mpira kwenye nchi hii. Leo tunaamini
Amin.
Tunaamini kwamba hili jambo kwa nini imekuwa hivi, lakini ni misingi ambayo tuliiacha kwa muda mrefu, tayari imeshaota mizizi. Maana yake kwenda kuikata tena ni ngumu, na kwenda kuangusha mti ushakuwa nini ngumu. Neli, mpira wa nchi kuna watu wanachagua nani awe kiongozi akaongoze mpira, nani atoke, nani abaki. Sasa kama mtu ana uwezo wa kusema fulani atoke, fulani abaki, fulani iwe hivi, mtu huyu Anashindwa kutoa mamlaka kwamba mechi tukacheze Mkugilo kwa kina Kisugu.
Pengine unaamini pia mamlaka hazikai na klabu husika kwa maana ya kutoa mawazo ama kwa mfano jambo hili lilikuwa linahitaji pengine zikutane klabu ambazo zimeingia fainali wajadiliane, pengine ni sehemu gani wanaweza wakafanya jambo hilo na likafanyika kwa ukubwa zaidi.
Hilo ni wazo, ni wazo zuri na ni wazo la kikanuni. Hata mimi naamini kwamba kama kuna uwezekano mwakani wa kutengeneza kanuni, lazima tutengeneze kanuni shirikishi ya vilabu ambavyo vinavyoshiriki katika hayo mashindano kushiriki kuchagua uwanja gani ambao unastahili kwenda kuchezea, kwa sababu leo hii CRDB kwa maana ya mpira shirikisho, wateja wake ni mashabiki. Kuna muda mwingine pia tuangalie kwa maslahi mapana ya mashabiki hawa.
Hawajatendewa haki.
Ndugu yangu diwani wa Kariakoo Haji Sunday Manara, miezi michache iliyopita aliwahi kusema mashabiki hawajatendewa haki, akatolea mfano. Leo mshabiki wa Simba yuko Mwanza, unamwambia aende Pemba, atoke Mwanza aje Dar es Salaam, atoke Dar es Salaam ende Zanzibar. Manake siamini na sina uhakika kwa asilimia kubwa kama kuna meli ya moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Pemba kwa sasa. It's not fair.
Hamjafanyiwa haki.
Lakini hakuna namna. Aniyekwambia mama yako kwamba huyu ndio baba yako, basi lazima ukamnunulie sigara aje kuvuta.
Mashabiki mmekuwa mkijitoa kwa moyo sana, hususan mashabiki wa Simba. Timu inapokuwa pale nanyi mpo, unaona ni kama mmekosewa kiasi gani?
Watu wameumia sana Neli katika hii mechi.
Mwanamichezo, karibu sana tuyazungumze mazuri ya kimichezo. Niko na Mikoi Kisugu, ikiwa leo ni tarehe 26 Ijumaa. Kwa Waislamu leo ni siku ya ibada. Kwema?
Kwema Neli, mambo vipi? Mambo zaidi.
Poa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Eti habari.
Kisugu, mna mchezo dhidi ya Singida Black Stars NBC Premier League mzunguko wa 29. Mmesalia na michezo miwili, Singida pamoja na KMC. Kesho mnao Singida Black Stars katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao ni ulikuwa uwanja wenu wa nyumbani, lakini hivi sasa mmehamia KMC. Pengine kuelekea katika mchezo huo, mashabiki mmejipangaje pia kuona Simba ikiendelea kutafuta alama tatu?
Kubwa mashabiki tunamuomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama hapo kesho. Kuna namna ambavyo tunaamka salama tukiwa na afya njema. Ni kwenda kuisupport timu katika uwanja wa Meja Isamuhyo, kwa sababu kazi yetu sisi kubwa mashabiki, tunaamini kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12 kwenda uwanjani kwenda kuisupport timu. Kwa hiyo kupitia wewe Neli TV, kwa maana moja vyombo bora hivi sasa vya habari online, ni kuwaomba tu mashabiki wa Simba, kuna namna ambavyo tunaamka salama kesho, tunakwenda uwanjani kwenda kuisupport timu. Kwa hiyo matokeo ya mpira katika dakika 90 mimi naamini kwamba wachezaji wanajua, lakini imani yetu kubwa tunaamini kwamba mwalimu ametengeneza timu vizuri, kuna namna ambavyo tunakwenda kupata pointi tatu, kwa sababu nini, lazima tuzungumze ukweli, tuna mechi ngumu sana kesho. Tuna mechi za kinamna mbili kesho. Kwanza tuna mechi tunacheza na Singida, lakini pili tuna mechi, kuna watu nyuma ya Singida wanaomba dua sisi tupoteze mechi kana kwamba wao watangaze ubingwa. Hiyo ndio ugumu wa mechi, ambapo hapo ndio ugumu wa mechi unapofanyaje, unapokuja. Lakini sisi kama Simba upande wetu mashabiki, na imani kwamba tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Kauli ya kocha wa Singida Black Stars amezungumza tayari, wamejihakikishia na wameshakata tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo ili kuendea michuano hiyo ni lazima imfunge timu kubwa ama bora Tanzania ambao ndio anaenda kukutana na Simba. Kauli hii pengine inakuja kwa maana ya itakuwa ni mechi ngumu kuliko pengine ulivyowahi kushuhudia.
Kabla hiyo kauli kocha wa Singida hajaizungumza, lakini sisi kama Simba tunaamini kwamba mechi tunakwenda kucheza ngumu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba maneno yake yanaendeleza kwa mechi ngumu zaidi. Moja katika timu washindani kabisa wa Simba kwenye pitch lazima wataje Singida Black Star. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi itakuwa ngumu kama nilivyozungumza awali. Lakini kwa sababu mipango ya Simba, mikakati ya Simba kwenda kuchukua ubingwa wa NBC mwaka huu. Na ili ukitaka kuwa bingwa maana yake lazima ukamfunge Singida United. Ili kuna namna ambavyo tunakwenda aje kumalizia mechi Za mwisho zilizobaki. Kwa hiyo kauli alizosema ndugu yangu Kanu na mheshimu sana, lakini mdomo wa Kanu na nafsi yake ni vitu viwili tofauti. Yeye kama mwalimu ana haki ya kuzungumza kitu ambacho fanyaje alichozungumza, lakini kwenye nafsi yake Kanu anajua ubora nini wa Simba. Moja hivi sasa katika timu bora kwenye ligi ya NBC, timu kubwa na timu yenye upinzani mkubwa, lazima uizungumzie Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye kama mwalimu ana haki ya kuzungumza, lakini Kanu leo ukimfungua katika nafsi yake anajua kwamba kesho Singida wanakwenda kufungwa na nani? Na Simba. Hiyo anajua. Na moja anajua kwa sababu, na hili mimi naamini hata kwenye dressing room wataambia wachezaji wake kwamba tunakwenda kucheza na timu bora, tunakwenda kucheza na timu kubwa, tunakwenda kucheza na timu ambayo wenye wachezaji wenye quality mkubwa. Kwa hiyo mnapofanya makosa lazima wataenda kufanyaje? Kuadhibu. Kwa hiyo Kanu hilo anajua, lakini kwa sababu mwalimu hawezi kukaa mbele ya media akazungumza kwamba kesho tunakwenda kufungwa na nani? Simba. Lakini ukiachia Kanu, kila mchezaji wa Singida anajua ukubwa wa Simba Sports. Leo hii kama utakwenda kupiga kura kwenye Simba, wachezaji wangapi wanataka kwenda kuchezea Singida? Huwezi kupata hata mchezaji mmoja. Lakini leo ukienda Singida ukasema wangapi wanataka kucheza Simba, onyeshe vidole, mimi naamini asilimia 99.9.9. Maana yake nini? Maana yake hata wachezaji wa Simba wa Singida wanajua ukubwa na ubora wa Simba Sports. Kwa hiyo mimi na imani kwamba mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani mkubwa, lakini otherwise Simba itakwenda kupata matokeo dhidi ya Singida United.
Wakati mkiwa Morogoro kukabiliana na Mtibwa Sugar ambako mlijizolea pointi zenu tatu pale Jamhuri Morogoro, bila shaka wakati ukiwa kwenye SGR ukapata taarifa ya kwamba mchezo wa fainali kati ya Simba Sport dhidi ya Azam FC umehamishwa na haukutangazwa, lakini moja ya tetesi ilikuwa inasemekana pengine utapigwa Tanga, wengine wakasema utapigwa hapa Dar es Salaam, lakini taarifa ikaja kwamba ni rasmi sasa mchezo ule utafanyika Pemba. Taarifa hii Kisugu, uliipokeaje?